Mabingwa watetezi wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara na mzungumzia mnyama mkali Simba Sports Club leo dimbani dhidi yao na Biashara United katika dimba la Taifa hapa hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo Biashara nafikiri wataimaliza mapema tu, lakini kocha Suva ama Sven van der Broek ameamua kuweza kuweka wazi kile ambacho kipo nyuma ya pazia kati yake yeye pamoja na mshambuliaji wa klabu hiyo, namzungumzia MK14 Meddie Kagere. Na Sven anasema kwamba kinachoendelea kati yake yeye pamoja na Meddie ni siri na ni kitu ambacho si cha kuweka hadharani kati yake yeye pamoja na nyota huyo. Na yako mengi ambayo pia yanaendelea kuweza kujitokeza ama taarifa nyingi sana ambazo zimeendelea kuweza kuchukua nafasi. Niko hapa kwa ajili ya kuweza kukufahamisha mengi zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa ku subscribe kama ni kwa mara ya kwanza kabisa umeanza kuweza kuifuatilia. Na hii ni Dream Online TV. Unaweza kutufollow kwenye Instagram, tunapatikana pia huko kama Dream Online TV, na ukaendelea kuweza kupatiwa baadhi ya updates mbalimbali ambazo tutaendelea kuweza kuzichapisha. As usual, mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever Birthday Boy, nazo taarifa za kuweza kukufahamisha hapa sasa. Kila mmoja anafahamu kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa ama kile ambacho kinaendelea kati ya MK14 kwa maana ya Meddie Kagere pamoja na kocha wa Simba, na mzungumzia Suva ama Sven van der Broek, ambaye anasema kwamba kinachoendelea kati yake ama kinachoendelea kati ya yeye pamoja na mshambuliaji Meddie Kagere ni siri yake na hawezi kuiweka hadharani. Sven anadai kuwa kumwanzishia benchi mfungaji huyo bora ambaye amefunga magoli zaidi ya 20 kwa misimu miwili mfululizo ni jambo la kawaida kwake, wala haoni kama ni kitu cha kushangaza. Sven anasema hivi: masuala yangu na Meddie Kagere ni siri yangu na siwezi kuyasema. Mabao 20 kitu gani? Kwani Gonzalo Higuain mbona anakaa benchi japo amefunga magoli 30 na ni mshambuliaji bora kabisa, lakini bado anakaa benchi. Simba ambayo imekuwa ikimtumainia pia Meddie Kagere kwa misimu miwili mfululizo, kwa sababu pia kwa misimu yote hiyo alikuwa mfungaji bora, lakini kwenye utawala wa Sven ama kocha Sven, yeye amesema kwamba haoni ajabu mchezaji bora, mfungaji bora kuweza kuanzia benchi ama kutokupata nafasi ya kuweza kuanza katika kikosi cha kwanza. Na kumekuwa na sintofahamu kuhusu matumizi pia ya mshambuliaji huyo Meddie Kagere ambaye kwa siku za karibuni amekosa kabisa nafasi ya kucheza katika kikosi chake cha kwanza chini ya kocha huyo Sven van der Broek. Na pia zimekuwepo ripoti ambazo zimekuwa zikiibuka kwa nyakati tofauti tofauti kuhusiana na Simba na Meddie Kagere, na hiyo ilikuwa ni baada ya Simba kutoa ubingwa wa Ngao ya Jamii ambako waliwafunga Namungo, na kuwa Kagere na Sven walipigana mazoezini, jambo ambalo lilikuwa likizungumzwa, lakini baadaye Simba walikanusha kuhusiana na taarifa hizo ama kuhusiana na hilo ambalo lilikuwa likizungumzwa. Kwa hiyo Sven anasema kwamba kitu ambacho kipo kati yake yeye pamoja na Meddie wawaachie wao wenyewe, lakini kwake haoni ajabu kwamba mfungaji bora kuweza kuanzia benchi ama kutokucheza katika kikosi cha kwanza. Wewe una ungana na kocha Sven van der Broek kwa asilimia ngapi ama unasemaje kuhusiana na hili? Kumbuke leo Simba atakuwa dimbani kuweza kucheza na vijana kutokea pale mkoani Mara, Biashara United, na kama ambavyo nilisema kwamba inawezekana Simba wakamaliza biashara mapema, na kwa hivi sasa kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ukitazama Simba ameshuka pale na Yanga ndiye ambaye amekaa pale juu kileleni, na nimeona posti ya Haji Manara anasema kwamba ukiona Yanga anaongoza ligi basi ujue Simba Hajacheza. Basi leo mnyama mkali anakuwa dimbani majira ya saa 1 kamili za usiku. Taarifa na updates kuhusiana na mchezo huo pia nitaendelea kuweza kukufahamisha kupitia hapa Dream Online TV, na kukumbusha muhimu sana kuweza kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia ni ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako ama mtu mwingine yote wa karibu yako, alafu tukaweza kwenda sawa kila siku na kila wakati mwema.